Karibu sana waandishi, ndugu zangu, mmenifuata mpaka kazini sasa, lakini sio mbaya sana. Nilitaka nizungumze nanyi kidogo, lakini kwa sababu tumekutana eneo hili, tutazungumza eneo hili. Kikubwa ni kupeleka ujumbe kwa madereva wote wa nchi hii pamoja na Watanzania kwa ujumla. Mimi kwa majina naitwa Shubeti Gamuhangire Mbakizao, ni mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania TADU. Nimeona nizungumze na Watanzania na madereva kwa sababu nimepokea maswali mengi sana kuhusiana na tukio la tamko lililotolewa na makatibu wakuu wa vyama viwili vinavyoshughulika na utetezi wa haki za madereva. Kwanza kabla sijaendelea, niseme jambo moja. Tamko mliloliona kwenye video fupi ya dakika 2 na sekunde kadhaa ni tamko la makatibu wakuu, kwa majina ni Grayson Wimile pamoja na Abdallah Lubala, sio tamko la vyama. Nisisemee chama kingine, pengine walikuwa na baraka zao. Sisi kwa upande wa TADU, kama chama kikubwa kabisa cha kinachohusika na haki za madereva, hatukumtuma katibu mkuu, hakushirikiana na kiongozi yeyote wa chama, hakupewa baraka na mwenyekiti wa chama ambaye ndiye kiongozi mkuu wa chama, hakuzungumza hata na watumishi wa ofisini kwamba kuna jambo wanakwenda kufanya na vyama vya wamiliki wa malori. Kwa hiyo nina haki kabisa ya kusema lile lilikuwa ni tamko la Abdallah Lubala, sio tamko la katibu mkuu wa chama. Sio kabisa. Sisi tumesajiliwa kama watetezi wa haki na maslahi ya wafanyakazi. Sasa kama tumeshindwa kutetea haki za wafanyakazi, tunakwenda kutetea haki za matajiri waajiri wetu. Manake tumetoka kwenye mipaka yetu na hatuna sababu ya kuwa na usajili. Hivyo basi ninaomba nitoe msimamo wa chama. Mimi kama kiongozi mkuu wa chama, taarifa nimeipata jana. Nafikiri wengi niliwaeleza kwamba ninaomba muda kidogo nijiridhishe, kisha nizungumze na viongozi wenzangu waliokuwa ofisini, waniambie wanajua lolote kuhusiana na jambo hili. Kwa bahati mbaya sana, hakuna aliyekuwa anafahamu kuhusiana na kikao hiki cha makatibu wakuu na viongozi na wamiliki wa malori. Hakuna aliyekuwa anajua. Kwa hiyo sisi kama TADU hatukushirikishwa. Hivyo wamemshirikisha Abdallah Lubala kwa namna ambavyo wamezungumza naye na kwa malengo wanayojua wao. Kilichonistua zaidi ni pale ilipotoka kauli kwamba wamekutana alafu kesho yake wanakwenda kusaini makubaliano ya kusitisha safari za kwenda Zambia. Kwa hiyo swali linalokuja kwenye akili yangu na akili ya mtu yeyote ni mgomo gani au ni usitishwaji gani wa usafirishaji unaohitaji kuandika makubaliano kati ya chama cha wafanyakazi madereva na vyama vya wamiliki wa malori? Ni aina gani hiyo ya makubaliano ya kimaandishi? Sijawahi kusikia kitu kama hicho. Kwa hiyo nimestuka kidogo. Pengine niseme ili isije ikatumika baadaye makubaliano hayo ambayo hatujapewa nakala sisi kama chama, hata huyo katibu mkuu aliyeshiriki hakuleta hayo makubaliano, ila ameshiriki na amesema ameshiriki kweli, na tumeona ameshiriki na akaweka msimamo wa kuwaunga mkono. Kwa hiyo isije ikatumika vibaya hapo baadaye, kwa sababu tuna michakato mingi ya utetezi wa haki za madereva. Kwa hiyo maandishi hayo kama yapo, maandishi hayo, andiko hilo kama lipo, lisije likatafsiriwa kama msimamo wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania. Litakapokuwa limetumika vinginevyo kupoka haki za wafanyakazi madereva, serikali niombe isije ikaingia kwenye mtego wa namna hiyo, na madereva hatutakubali kuingia kwenye mtego wa namna hiyo.
Naomba niseme kwa nini nazungumza hivi. Nazungumza hivi kwa sababu nimefanya ziara nchini Zambia. Nimewatembelea madereva wa magogo waliokwama. Hatua ya kwanza tushirikiana vizuri na mkuu wa mkoa wa Songwe pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Hatua ya pili tukamshirikisha Balozi Hamisi, balozi wetu nchini Zambia, na alifunga safari baada ya kumuomba afanye hivyo, akaondoka Lusaka kwenda kuwatembelea wale madereva Chililabombwe na Kasumbalesa. Hatua tulizochukua wakati ule ikapata ahueni, baadhi ya magari yapatayo 50 na kitu yakawa yameachiwa, ambayo baadaye yalikuja kukwama boda ya Nakonde. Sasa hatua hizo zilikuwa zinaendelea, lakini hatua ya pili mimi nikaenda baada ya wiki moja, nikaonana na maafisa wa ZRA, nikawauliza tatizo, wakanieleza. Kisha nikarudi nikafanya vikao na madereva waliokwama. Katika vikao vile tulikubaliana kwamba ama waachie gari na madereva aende Tanzania au tuwaondoe madereva tuwaachie magari wa Zambia watuhakikishie usalama wao. Kwanza madereva pasipoti walio wengi zimeisha, wanaorudi Nakonde kuongeza muda zinazuiwa, wanaambiwa wamepitiza muda, kwa hiyo wanatakiwa kae miezi 6 bila kuingia Zambia, wanaziblock passport zao. Tukaona hili jambo litaendelea kuwapata wengi. Nikaona wagonjwa walikuwa wawili ambao sasa hivi nazungumza wako 6, wanaoumwa magonjwa tofauti, wengi ni vifua kutokana na mazingira walipo pale, wanaishi maisha kama wametekwa. Kwa hiyo nikaona kwa sababu kuna juhudi zilizokuwa zinafanyika na serikali ya Tanzania kushirikiana na serikali ya Zambia, tusubiri majibu. Lakini nikasema mpaka tarehe 6 mwezi wa 10, ikiwa watakuwa hawajaruhusu magari kwenda Tanzania na hawajawaachia madereva kwenda Tanzania, mimi nitatoa maagizo ya kuwaondoa madereva, alafu tuache magari pale mikononi mwa serikali ya Zambia iyalinde kwa namna inavyojua kwa gharama zao wenyewe, lakini madereva wawe sehemu salama. Wakati watakapokuwa wamekubaliana namna ya kusafirisha yale magari, basi madereva tutawaelekeza kurudi kuyachukua. Lakini nikasema kutokana na madereva walio wengi kuwepo pale bila ushirikiano na matajiri zao, hawatumi hela za kujikimu, hawawapi ushirikiano wa namna yote ile, hata wanapoomba msaada kuhusu pasipoti zao hawapewi. Kwa hiyo nikasema gari zile zitakapokuwa zimefika upande wa Tanzania, hatutaendelea na safari. Gari zitasimama Tunduma upande wa Tanzania, alafu matajiri watupe malipo waliostahili kama overstay, mishahara na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndio ulikuwa msimamo wetu mimi na madereva waliokuwa pale. Tarehe 6 ilikuwa ni kesho kutwa, haijafika. Lakini hata nilipotoka kule niliwasiliana na baadhi ya wakuu wa mikoa, na mkuu wa mkoa ambaye anashughulika zaidi na matatizo ya Zambia ni mkuu wa mkoa wa Songwe. Pamoja na hayo niliwasiliana na viongozi wengine wa serikali, wakaniambia kwamba walikuwa na kikao leo kabla ya tangazo la jana, kwamba leo wana kikao kinachokaa kujadili hatima ya madereva kule, kama msimamo wa serikali ujumla wake, sio mkoa tena wala wilaya ya Momba wala mkoa wa Songwe, serikali kwa ujumla wake inatoa msimamo serikali kuhusu kinachoendelea kule Zambia. Sasa kabla serikali haijatoa msimamo, baada ya kikao chao leo na maelekezo watakayokuwa wameyafikia wao kwenye hicho kikao chao serikali, pengine wangeelekeza kwa madereva hao matajiri. Jana inaitishwa kikao cha waajiri na makatibu wakuu, wanaitwa siku ya Jumapili kwa dharura ya aina yake, wanazungumza. Katika hoja wanazozungumza, wanataka gari ziachiwe, vinginevyo hawataingiza gari Zambia. Lakini hawazungumzii changamoto na matatizo yanayowakabili wale madereva yanaishaje. Juzi tulikuwa na mgomo tarehe 4, tuligoma kuingia, lakini matajiri walilazimisha gari ziendelee na safari. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunadai temperature zinazotolewa kule Zambia ni za uonevu. Madereva wanabeba michele na pesa kwenda kununua mafuta walioyabeba na kuyafikisha pale depo.
Tukasema hii ni kero kubwa, waje tuzungumze. Lakini matajiri walisema nendeni. Matajiri hao hao tunadai kutekwa na kupigwa na kufungwa kule Zambia, lakini bado walisema nendeni, hawakulipa uzito. Madereva beacon zilikuwa nyingi, ule mgomo ndio uliondoa beacon kule Zambia pamoja na matatizo mengine. Lakini boda pale tuna changamoto ya kuvuka usiku, gari zina unatembea kilomita 1200 unafika Kasumbalesa asubuhi, badala uvuke unaambiwa utashinda na utakuja kuvuka saa 6 ya usiku. Hayo ni matatizo yanayopatikana kule Zambia, lakini bado haikupewa uzito na matajiri zetu kwa sababu wanaoteseka ni madereva. Sasa limekuja swala la malori, badala matajiri wapambane kutafuta haki ya malori na madereva wao, wanawatumia viongozi wa madereva kujadili na kutoa msimamo wa matajiri. Jana nilikuwa naangalia chombo kimoja cha habari, sikusikia tangazo la tarehe ya kusitisha huduma, hatutaingia tarehe fulani, likitolewa na waajiri, ila nimewasikia wakilalamika. Lakini ghafla nikaona mwenye katibu mkuu wa chama anatangaza tarehe kwamba baada ya siku 2. Kwa hiyo najaribu kujiuliza huu haraka umetokana na nini? Siku 2 unataka waje kwenye meza ya mazungumzo, hata anayesafiri kutoka Lusaka hajafika Dar es Salaam, hajafika Tunduma. Unataka leo kesho waje kwenye meza ya mazungumzo, kesho kutwa tunagoma.